Kumekuwepo na taarifa za mlipuko wa ugonjwa wa homa ya Marburg ambayo inaenezwa na hawa virusi wa Marburg. Ni mojawapo ya magonjwa hatarishi sana na ugonjwa huu unaua sana. Kwa maana hiyo wakipatikana wagonjwa 10 wenye homa ya Marburg, wagonjwa 8 wanafariki. Ni katika ugonjwa ambao ni hatari sana. Homa ya Marburg inasababishwa na virusi wa Marburg. Ni kama nilivyosema, ni kama Ebola. Magonjwa haya tunayaona yako sana maeneo ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uganda, Burundi, maeneo kama hayo ndio ambayo magonjwa haya yapo sana. Virusi wa homa ya Marburg wanaishi, wanapatikana kwenye popo. Kuna wale popo kwenye matunda ambao ndo wanabeba hao virusi, lakini sokwe au wanyama wa porini wanabeba hao virusi. Sasa binadamu atapata maambukizi ya hawa virusi wa Marburg kwa kugusana na majimaji yoyote, iwe damu, iwe mkojo, iwe uharo, matapishi ya mnyama ambaye ana virusi wa Marburg. Na kwa maana hiyo jamii ambazo wanakula hawa wanyama, wanakula wanyama pori, wanaishi karibu na wanyama pori, wanawashikashika wanyama pori, wanakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata Marburg kama huyo mnyama ana Marburg. Sasa endapo mtu akipata maambukizi, akiingiwa na hawa virusi wa Marburg, itamchukua siku 2 hadi wiki 3 dalili kuanza kuonekana, dalili za homa ya Marburg. Sasa dalili za homa ya Marburg inaanza kama homa za kawaida. Itaanza na homa homa, joto kupanda la mwili, itaanza na viungo kuuma, misuli kuuma, maumivu ya mgongo, maumivu ya kichwa, maumivu ya pua, koo kukereketa, tumbo kuvuruga, kukata, tumbo kuuma, kichefuchefu kikali, kutapika, kuharisha. Sasa hizo ni dalili za kawaida ambazo zinatokea. Sasa ziko dalili zingine ambazo ni za kutisha, kwa maana mgonjwa anaanza kutokwa na damu, anaanza kutoa damu kwenye macho, anaanza kutoa damu puani, damu mdomoni, damu kwenye haja kubwa, damu kwenye mkojo na damu kwenye viungo. Mtu anaanza kuvuja damu kwenye mwili. Ni mojawapo ya dalili au hali mbaya ya mgonjwa mwenye homa ya Marburg. Ugonjwa huu wa Marburg, kama ambavyo nimesema, ni hatari. Ni hatari kwa sababu walio wengi wakipata huu ugonjwa huwa wanakufa. Wanakufa kutokana na wanavuja damu. Kunatokea mabadiliko makubwa kwenye mwili, utaratibu wa mwili kufanya kazi unakuwa umepungua sana. Mwili unapata kitu ambacho tunakiita systemic inflammatory response. Kila kitu kinavimba, mishipa ya damu inavimba, damu haitembei vizuri, moyo haufanyi kazi vizuri, figo hazifanyi kazi vizuri. Kwa maana hiyo mtu anapata figo inafeli, moyo unafeli, mapafu yanafeli, tumbo linafeli. Kwa hiyo mtu kama huyo kupoteza maisha inakuwa ni jambo ambalo ni la kirahisi kupatikana. Homa ya Marburg, tumesikia sikia taarifa za shirika la afya kwamba uko Tanzania, upo kule Kagera, lakini serikali, Wizara ya Afya ishapeleka kule timu, imeenda kufanya uchunguzi na imetuambia kwamba hakuna uthibitisho wa uwepo wa virusi wa homa ya Marburg. Hakuna uthibitisho, lakini tuchukue tahadhari kwa sababu lisemwalo lipo.
Au linakuja, na kwa kuwa maeneo hayo ndio maeneo ambayo hao virusi wanaishiishi, hatuna budi kuchukua tahadhari dhidi ya virusi wa homa ya Marburg. Na tahadhari ambazo inabidi tuzichukue ni kwamba ukiona mtu anaumwa, mtu anatapika, anaharisha, anatoka damu, hata kama ni ndugu yako usimshike. Vaa gloves ndio umuhudumie. Mambo ya kusema huyu ni ndugu yangu, ni mtoto, ni mke, ni mume, unamshika, utapata maambukizi na wewe unaweza ukapata madhara. Kwa hiyo cha msingi ni kujilinda, kuvaa nyenzo za kuzuia usipate maambukizi. Kuvaa gloves, kuvaa aproni, kuvaa maski, kufunika macho ili yale majimaji yasikudumbukie. Lakini kama kuna mtu ana hizo dalili, anaumwa, hamumuelewelewi, muwaisheni hospitali. Afike hospitali apate matibabu stahiki. Lakini usije ukala nyama ya mnyama pori ambaye amekufa, mnyama pori ambaye hujamuua wewe, hujamuwinda wewe, mnyama pori anayeumwa. Usije ukagusana na majimaji yoyote ya mnyama pori ambaye hujamuwinda wewe, ambaye ni mgonjwa. Vile vile nyama ziive, nyama pori ziive vizuri ili hao virusi waweze kufa. Mtindo wa kucheza na hao wanyama, kucheza na vitu kama kina sokwe, nao pia tuwe nao makini kipindi ambacho kuna milipuko ya virusi watokanao kwa wanyama. Kwa wanyama pori, wale wanaokula sokwe, wale wanaokula popo, wale wanaokula wale wanyama wengine wa porini, hakikisheni nyama zinaiva vizuri, hakikisheni mnyama anayeumwa hamumgusi, hakikisheni nyama ya mnyama aliyekufa hamuili, iacheni hivyo hivyo ili iweze kwenda, kwa sababu ugonjwa huu unatisha, ugonjwa huu unaua sana sana sana. Ugonjwa huu hauna dawa, hauna tiba, ni virusi, ni ugonjwa wa virusi. Kwa hiyo tunachofanya, mtu anapokuwa na ugonjwa huu tunatibu dalili. Tunamtibu mtu kulingana na alivyokuja ili tuweze kumsaidia. Mtu akija na homa atapata matibabu ya kumfanya asisikie homa. Kama ana maumivu atapata dawa za kumfanya asisikie maumivu. Kama ametapika sana na ameharisha sana, tutampatia maji ya kutosha, turudishe maji ambayo amepoteza mwilini. Pamoja na antibiotic atapata ili iweze kumsaidia aweze kuishi vizuri, asife. Kama amepata shida za moyo, shida za figo, atapata matibabu kama hayo sambamba ili aweze kukaa sawa. Kwa hiyo mgonjwa mwenye ugonjwa wa Marburg huwa tunasema anapata matibabu saidizi, supportive treatment ya kusaidia aweze kurecover, aweze kupona vizuri. Lakini sio kwamba unatibika, hautibiki. Ni magonjwa ya virusi huwa hayatibiki, ni mwili unapambana wenyewe, na mtu ukitoka hapo umetoka hapo na kinga yako, kwa hiyo hawezi ukapata matatizo. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndio habari kuhusu homa ya Marburg ambayo kuna tetesi ya kwamba ipo, lakini wizara yetu ya afya imeshatuambia kwamba haupo kwa sababu wamepeleka timu imeenda kupima, haipo. Lakini hata kama haipo haimaanishi tusichukue tahadhari. Tahadhari ni muhimu, tahadhari ni muhimu sana kuliko kusubiri uumwe, kwa sababu ukiumwa ugonjwa wa Marburg kupona huwa ni sio rahisi sana, kwa sababu kama nilivyosema, wagonjwa 10 wa Marburg 8 wanakufa kutokana na mashambulizi au madhara ya huu ugonjwa wa Marburg. Ndugu zanguni, nimeona nizungumze kuhusu huu ugonjwa wa Marburg ili muweze kupata picha kidogo, kwa sababu nimeona watu wengi wananiuliza kuhusu swala kama hili.